Ni aibu, unakwenda kwenye familia zingine, unataka hata kuangalia taarifa habari, wewe ni mgeni, mtoto ndio ana mamlaka ya ile remote. Na mzazi wake anakwambia, yaani unajua anapenda kweli kuangalia katuni. Hayo ni malezi kweli? Wengi wetu humu tumelelewa na wazazi ambao wamekwenda shule na walikuwa ni wafanyakazi, lakini tulikuwa hatuna malezi ambayo tunayo sasa hivi ya kumdekeza mtoto anakuwa kama yai. Mtoto hata kumkaripia, hata Biblia inasema kiboko ni haki ya mtoto. Lakini tumekuwa na malezi ambayo mimi kwa kweli mtoto analilia simu, eti mpe mpe achezee, anataka kuangalia sijui nini. Mtoto anajua na kudownload. Hivi kama mtoto anajua kudownload hizo katuni, atashindwa kudownload vitu vingine? Hawa watoto wetu sasa hivi wamekuwa so creative, wanajifunza vitu vingi, wepesi wa kunasa. Watoto toka shule wanafundishwa kutumia kompyuta. Leo we mama unamwachia mtoto wako simu achezee. Mtoto unaweka password, anakuangalia unavyofungua, anaifungua. Badala ya kuangalia katuni, anakwenda kusearch vitu vingine. Hayo ndio malezi ambayo sasa hivi sisi kama wazazi tunawalea watoto wetu. Kwa hiyo huu mmomonyoko wa maadili unasababishwa kwanza kabisa na ngazi ya jamii, ngazi ya familia. Kwa hiyo sisi kama wazazi tutimize wajibu wetu. Hawa watoto wa mitaani, mtaa unazaa kama alivyosema Mheshimiwa Jessica pale. Mtaa unazaa. Mtoto anazaliwa na baba na mama. Lakini kwa sababu hatuna malezi mazuri, ukiondoka leo duniani, mtoto akaenda kwa mtu mwingine, hawezi kukaa na yule, hawezi kukaa na ile familia. Kwa sababu malezi ambayo umempa sio malezi ambayo anaweza mtu mwingine akayavumilia. Kila anachokitaka mtoto unafanya. Uzungu mwingi. Tunaacha mila na desturi zetu. Tunaacha mila ambazo tulikuwa tunafundishwa sisi na wazazi wetu. Tunafata utandawazi. Utandawazi hatuwezi kukwepa, lakini kuwe na mipaka basi kwenye familia zetu. Mtoto anataka kitu, je, hiki kitu kina manufaa? Mtoto anakuambia mimi leo siendi shule. Mimi leo mtoto sitaki kula ugali, nataka kula baga. Sitaki hiki. Na mama unafata, baba unafata mtoto anavyotaka. Sasa kama sisi wazazi tunakuwa driven na watoto wetu, unategemea tutakuwa tunamlaumu mama Gwajima hapa, tutakuwa tunalaumu serikali, lakini malezi sisi kama wazazi tumewajibika kwa kiasi gani? Niwaombe sana wazazi, niwaombe sana wanawake na kina baba wote Tanzania, tutimize wajibu wetu kuwalea watoto wetu katika misingi ambayo sisi tulilelewa. Hatuwezi kufanana sana kwa sababu hatukuwa na teknolojia kubwa kipindi kile, hatukuwa na mambo ya mitandao, lakini walau basi vile vitu vya msingi tuwapatie watoto wetu. Kitu kikiwa kibaya mwambie akifanye, kikiwa kizuri mwambie akifanye. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakwenda kwenye hatua ya pili, kwenye mchango wangu wa pili. Tumeona kuna tafiti ambazo zimefanywa. Kuna utafiti wa afya ya uzazi na mtoto na viashiria vya malaria ya mwaka 2022 2023 imebainisha kwamba ukeketaji kwa wanawake na wasichana miaka 15 mpaka 45 umepungua kutoka asilimia 10 mpaka asilimia 8 kwa mwaka 2015 16. Lakini bado tunaona kwamba vitendo hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, vinafanyika. Kuna mikoa ambayo bado vitendo hivi vipo. Kwa mfano, kwa mkoa wa Dodoma imepungua kutoka 47 mpaka 18. Hao wanaweza kusema kwamba wamefanya vizuri sana. Singida kutoka 31% mpaka 20. Mara kutoka asilimia 32 mpaka 28. Lakini Manyara bado kuna tatizo kutoka 58 mpaka 43. Na sasa hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri, ukeketaji wa wanawake unafanyika kwa watoto wadogo.